Ni kweli. Ni mimi. Naomba dakika moja tu ya kuzungumza na wewe. Kuna taarifa nataka nikupe hapo. Utaenda.
We! Subutu kunyanyua hiyo miguu yako kwenda kuongea na yule mjinga mwenzio. Naenda kumwambia mama yako, naenda kumwambia baba yako pamoja na kaka yako. Ulishakatazwa kuongea na yule mjinga mwenzio. Unataka kupeleka hiyo miguu yako. Subutu nakwambia. Husikii wewe? Sasa subutu kunyanyua huo mguu wako. Wewe unajifanya usikii. Endelea kujifanya usikii hivyo hivyo nakwambia. Tuondoke mdogo wangu.
Shauri yako.
Utanikuta hapa basi. Wengi. Utanikuta hapa.
Naenda nyumbani, naenda kuweka hii kuni, nakuja kukupikia, tunaenda kuchota maji. Sasa ole wako nije nikukute haupo, umeenda kwa huyo mpuzi mwenzio. Nakwambia utanisahau nitakachokifanya.
Achana na mimi.
Mm.
Baba, kwani kuna nini?
Zimba. Zimba mwanangu. Zimba.
Sasa baba, Zimba kafanya nini? Sijasimama naye mimi Zimba.
Zimba ndio sababisha mauaji ya mamako. Amemuua mamako.
Mauaji?
Ndio. Ndio. Ameua mke wangu. Amemuua mke wangu. Amemuua mke wangu Zimba.
Mamangu mimi kafa.
Ndio.
Mimi Zimba nimemkosea nini mimi jamani? Mama. Baba, mimi namtaka mamangu. Baba, namtaka mamangu. Namtaka mamangu. Namtaka mamangu mimi. Namtaka Mama,
Tulia. Nisikize vizuri kwa makini. Utofauti wenu siutaki. Kuanzia leo niwe mwanzo na mwisho. Wewe ndio utakayekuwa kupatanisha familia yetu na yao. Muwe hivi kitu kimoja.
Mama, itawezekana vipi akati Zimba ndo chanzo cha kifo chako?
Achana na hayo. Mimi nitakupa nguvu wewe.
Nguvu?
Subiri.
Mke wa Zimba, kipenzi cha Zimba, mke wa Zimba mtarajiwa.
Hivi wewe, hivi ufahamu kama hapa kuna msiba?
Msiba?
Unakuja unalopoka tu. Nani sijui nani? Hapa kuna msiba. Hao watu waliokaa hapo na wamekaa kihuzuni, unaona kabisa wamekaa kihuzuni. Mamake Mwingi ameuawa. Na alifanya mauaji ya Zimba. Nimemshuhudia kwa macho yangu. Zimba anafanya tukio hili. Unakuja unapiga kelele, watu wote wanakuangalia. Wamekaa kihuzuni. Na hivi tunavyozungumza, Mwingi kachukua panga hapa kaenda huko huko. Sijui nini kitatokea huko.